Haya, leo tunakaanga nyama ya kuku ambayo tutaifanyia marination kwa kutumia NAVANO OBINAK. Anza kwa kuweka viungo vyako, viungo tulivyoweka sisi tumekuandikia kwenye caption, alafu weka NAVANO OBINAK. NAVANO OBINAK hii itaongeza ladha kwenye nyama yako ya kuku, itafanya viungo vyote ulivyoweka vikolee vizuri na kuku wako atoke mtamu na amenoga kweli kweli. Alafu tunaongezea asali pale kwa ajili ya kuongeza ladha. Asali italeta ladha fulani vya kiutamu utamu hivi. Alafu tunaweka pia na yogurt. Hii pia tunaweka kwa ajili ya kuongeza ladha. Alafu tunaweka kitunguu saumu, alafu pia tunakamulia na tangawizi. Koroga vizuri mchanganyiko wako huu, hakikisha viungo vyote ulivyoweka, yogurt, asali, NAVANO OBINAK na viungo ulivyoweka vyote vinachanganyika vizuri na kuku. Alafu ni muhimu sana uache kwa angalau lisali moja ili marination ifanyike, viungo vyote vipenye mpaka kwenye nyama ya kuku hadi ndani. Baada ya hapo weka kwenye mafuta. Kama nilivyokuambia, NAVANO OBINAK ni kiungo kizuri sana kinachotumika kuongeza ladha kwenye nyama na kufanya viungo vyako vyote ulivyoviweka vikolee vizuri na nyama itoke ikiwa imenoga. So unaona kuku wetu huyo yuko tayari. Kuku amenoga kweli kweli, kwa kweli tulienjoy nyama ya kuku, iliiva vizuri na ilikuwa tamu sana. Tunawakaribisha sana NAVANO OBINAK.